Karibu kuitazama M15 TV baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kumalizika hapa kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa, ambapo mnyama Simba alikuwa akimkaribisha Fountain Gate, ambapo hii leo ameondoka na ushindi wa magoli 3 na pointi 3 muhimu ambazo wana Simba walikuwa wanazihitaji. Niko na Ibra hapa, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, atuambie kwa namna ambavyo ametazama mchezo na nini maoni yake baada ya performance ya wachezaji kwenye mchezo wa leo. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kwenye kamera yuko Jonas Jones JR. Naungana na Ibra. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia kabisa.
Mungu anasaidia. Umeenjoy?
Sana. Sana. Wewe unataka tuenjoy vipi?
Nataka kusikia maoni yako.
Mpira mkubwa pointi 3, yani ile ndio namna, yani mtu anafungwa na mpira mkubwa. Sio kwamba mtu unashinda alafu unaomba Mungu. Ile haifai.
Kwenye leo mmeshinda na mpira mkubwa umepigwa.
Mpira mkubwa. Umeona peni, tumewapa peni na karatasi watoto, tumejitofauti. Japo wengi tulikuwa tunaamini goli nyingi. Lakini binafsi tumewaheshimu tu hao watoto kwa sababu pia ni timu ya ligi kuu. Pengine tungeshinda zaidi ya goli 5, 6, 7 isingekuwa fair.
Unasema mlikuwa mnaamini goli nyingi kwamba Fountain mngekuwa na uwezo kumfunga goli 5, 6 na kuendelea. Kwa nini imeshindikana?
Binafsi kama mimi basi tunashukuru Mungu, lakini goli 3 zimetosha siku tupa pointi 3 na magoli 3, basi tunaondoka tukiwa naamini japo kuna timu nyingine ambazo zishacheza mzunguko mwingine, lakini bado tupo kwenye list nzuri, na naamini kama timu zetu, unajua ligi ikishaanza mazingira mengi sana ya uwanjani timu zinakuwa bado hazijaingia kwenye ule moto wa kuja kukimbizana. Kwa hiyo tunaamini mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu tutaona mpira ambao Simba tunaoutaka au wanachama na mashabiki tunaouamini kwamba utakuja kuonekana.
Ibra, bila shaka mmetulia baada ya kupata ushindi sawa na watani zenu.
Hamna, sisi alafu hatuchezi kwa ajili ya mtu. Sisi tunacheza kwa sababu ya misingi yetu binafsi. Yanga amecheza jana kashinda 3 na Simba japo ndio huo upacha upacha kwamba watu wanapenda kufanana fanana. Wenzetu jana wameshinda 3, japo wenzetu goli la 3 wamelipata jioni kabisa usiku huko. Watu washatoka hata uwanjani. Simba goli 3 kazipata ndani ya dakika 70 60. Lakini ndio hivyo, tumecheza tu mpira kwa sababu pia tunawaheshimu hao watoto. Tusifanye wauchukie mpira. Unajua unaweza ukashangaa unamfunga mtu unamtoa mchezoni msimu mzima na anakuwa na performance mbaya. Ndio tulichoilinda Fountain Gate. Yaani hii inabidi waondoke. Hata sisi kipindi kile tunajifunga kwao wameshangilia sana. Lakini kama tungejaa ule ukatili, kama tungejaza ule ukatili ambao wao wametufanyia, sidhani kama leo hao Fountain Gate pengine wasingetamani huu msimu tena, kwa sababu unamfunga mtu goli 9, goli 10. Tungeivaa roho ya Bayern Munich. Leo hao walikuwa hawataki tena hata masuala ya mpira, kwa sababu Bayern hana mtoto. Kikubwa wewe umevaa jezi, umechukua mpira ukaja nao uwanjani, mkakutana kwenye pitch. Yeye ataonyesha klasi yake tu. Kwa hiyo sisi ni ile roho tu ya huruma, kwa sababu tayari Fountain Gate ni timu ya ligi kuu, kwa hiyo tumeona kwamba tuiheshimu, ni taasisi. Kwa hiyo tumecheza mpira, tumepata matokeo, then tumewaacha tu watoto ili wakajipange zaidi. Sisi hatujakuwa na ile roho mbaya. Tungekuwa na roho mbaya pengine sasa tunazungumza wao hataki tena mpira wa miguu.
Kuna kitu pengine mmekimisi kwenye benchi la ufundi hii leo, kwa sababu tumemwona Selemani Matola ndio amesimama pale, tumeona baadhi ya mabadiliko kwenye kikosi chenu eneo la katikati pale Mzamiru leo ameanza akiwa na Ngoma. Kuna kitu pengine umekiona ambacho wamekifanya cha ziada ukilinganisha na vile ambavyo Mwalimu Fadlu alikuwa anatumia?
Nilikuwa sitegemei sana. Suleiman Matola ni miongoni mwa makocha wakubwa wa Tanzania ambaye naamini kwamba kama Suleiman Matola tunaweza tukamwamini, pengine ni miongoni mwa makocha wale wazao ambao tayari washakuwa na class. Unajua Suleiman Matola ashatembea na makocha si chini ya 10 na wakumbuka tu hivi karibuni. Maana yake kama ni exposure, experience ashaipata kubwa tu ya kuwa na hao makocha. Mbinu nyingi sana ashakuwa na hao walimu. Lakini kwa sababu hii Simba ni timu kubwa, bado itakuwa ina pressure sana kwake. Wenzetu South Africa kuna yule Patrick Kinani, ukiacha Patrick Masemane, kuna huyu alotoka nani, katoka Mamelodi Sundowns kaenda wapi wakafukuzwa pia Wydad Casablanca. Miongoni mwa kocha wadogo ambao pia wamechipukia lakini wakaingia kwenye zile timu kubwa wakajua namna gani ya kuihandle pressure. Mpaka leo anacheza na ni kocha wa JS Kabylie, sijui ni MC Alger ya Algeria. Kwa hiyo unaangalia kwamba ni makocha ambao wana vingi vya kujifunza. Sasa Matola kama Matola naamini bado ana mzigo mkubwa sana. Yaani tukisema kwamba labda pengine yeye apewe hii timu, Naamini bado itakuwa ni kubwa sana kwake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni wakati wa yeye kuendelea kujifunza na Simba ikiwezekana, kama kwa sababu tushapata pigo Fadlu kuondoka, ni kocha ambaye ameenda pre-season na team. Kuna namna fulani ambavyo tayari mifumo yake wachezaji washaanza kuiadapt tangu msimu jana. Kwa hiyo sasa hizi kama vile tunaenda kuanza namba moja, lakini kwa ukubwa wa wachezaji wetu nahisi hawahitaji tena muda mrefu wa kuadapt mfumo wa makocha. Naamini ni wachezaji wakubwa ambao washakaa na makocha mbalimbali. Kwa hiyo kama ikitokea kocha analetwa hata kesho, sidhani kama atahitaji zaidi ya miezi miwili kuadapt mfumo. Kwa hiyo sisi tunachoamini kwamba ni miongoni mwa kocha ambaye ana vingi sana vya kuendelea kujifunza na kupata uzoefu zaidi, pale ambapo tutaamini kwamba ataaminika. Wapo kina kocha Morocco Simona pia wametokea chini, hawajawa tu from nowhere kuwa makocha wakubwa. Kwa hiyo hata yeye pia ana muda wa kujifunza, ashacheza mpira wenyewe. Kwa hiyo naamini na yule ni kwa sababu ya Simba. Na ukiondoa Simba, Matola anafundisha timu yoyote Tanzania na akawa head coach yoyote ile. Yaani ukiitoa Simba tu, Simba ni timu kubwa sana. Kwa hiyo pressure tu pengine ndo anashindwa kuihandle. Kwa hiyo pengine tukiendelea kumpa muda ataendelea kuadapt tu mazingira naamini.
Sawa, kutokana na mchezo wa leo so far mmeanza vizuri msimu na ushindi. Umeionaje sasa Simba, kwa sababu sasa hivi ni kama mara yako ya tatu kama ya nne hivi Simba unaishuhudia ikicheza, kuanzia kwenye Simba Day, mkacheza tena mechi nyingine ya kimataifa na mmecheza tena leo. Unauona uelekeo upo wapi sasa kuelekea kwenye kuwania taji la ligi kuu ya NBC kwenye msimu huu?
I say tukiangalia mechi jinsi ambavyo tumeicheza, kwa mfano kama mechi ya Simba Day ni mechi ambayo nahisi nishazungumza, kwanza huwezi kuiona pattern au ile yani mfumo structure ya timu inavyocheza. Mechi ya Simba Day ni mechi ya Bonanza, nimeitoa. Nikasema kwamba tutakuja kuiangalia Simba kwenye mechi ya Simba Day ya Ngao ya Jamii. Tukacheza dhidi ya Yanga Afrika. Umeona jinsi ambavyo Simba ilivyocheza. Yani tumefungwa goli 1-0, unaondoka uwanjani umefungwa, lakini sisi tunaamini kwamba kitimu tumecheza mpira mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwamba kama hii performance ya Yanga tuliyoionyesha, kama tukienda nayo mechi zote tunazokwenda, hatuna haja sisi ya kudraw. Tumetoka kwenye mechi dhidi ya Yanga Afrika, tumeenda dhidi ya Gaborone. Umeona mechi ambayo tulioicheza kule, umeona namna ambavyo tumecheza, ni mpira ambao haujaridhisha. Yaani tumeshuka chini. Tumeshinda goli 1-0, lakini bado tulikuwa tukiangalia hatupate ile ladha ya mpira wenyewe. Tumeshinda yes, lakini hatujapata ladha ya mpira. Unakuja kwenye mechi ya leo, ni mechi ya tatu. Ni mechi ambayo pia ukiangalia tumecheza mpira mzuri, tumeshinda goli 3, lakini pia ilikuwa kuna accessibility ya kupata goli zaidi ya 3. Kwa hiyo ukija kuangalia bado huwezi kusema kwamba tusha qualify sana kwenye timu kiuchezaji, lakini mimi naweza nikasema sababu moja au mbili. Pengine kuondoka kwa kocha pia kumerudisha ile timu nyuma, kwa sababu tayari wachezaji unajua pia nao wanahitaji mtu ambaye tayari anajulikana kwamba huyu ndo head coach wa msimu. Yaani sasa hivi wachezaji pale wanaweza wakasema tutajituma, lakini wanajua sio Matola, sio kocha mkubwa, sio head coach. Kwa hiyo kuna namna fulani watacheza, bwana tutafute matokeo, lakini sio kwa kukamia au kutafuta namba. Kwa hiyo mimi naamini kwamba pengine tukishampata kocha mkubwa ndani ya mechi mbili tatu ndo tutaona uhalisia wa mpira wa Simba. Sio mbaya kwa hapa tulipo, kikubwa hatupotezi, tuwe tunacheza vibaya, tunacheza vizuri, as long as kwamba tunashinda mechi, sisi hatujali hilo ni la kwao au ni la kwenu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.